Kwa raha zangu. Hii ndo nifanya niwepo nyumbani weekend kama hivi, nabadilishana mawazo na wewe na watu wengine wanaonizunguka ambao wamekuja na kuonana nasi kama familia. Leo hii bwana, natamani nizungumzie kitu kimoja tu ambacho ni cha msingi pia, malengo. Hapo ulipo unajua maana ya malengo? Kuna watu ambao tunasema inapofika mwisho wa mwaka tunakaa chini na makaratasi yetu tunapanga malengo. Tunakwenda kwenye semina mbalimbali tunafundishwa kuhusu malengo. Lakini tunayasimamia malengo yetu. Tunasimama katika kuhakikisha kwamba tunayatimiza malengo yetu. Tunayafuatilia malengo yetu. Malengo ambayo tumejipangia kwa mwaka. Au tunaandika tu tunaondoka. Au wengine tunajifunza tu na kuondoka. Baada ya semina unaondoka, au baada ya kusoma vitabu unaondoka. Hapana. Unapopanga malengo, kama una mwenzio au uko peke yako, anza kuyasimamia, anza na kitu kidogo ulichonacho. Ishi katika malengo uliyojiwekea. Lakini malengo hayaendi vile vile tu. Malengo yaliyoandikwa ni malengo sahihi, kwa sababu kupitia kuyaandika kutakufanya uweze kuyafuatilia, kujua umefanikiwa kwa kiasi gani, haujafanikiwa kiasi gani, watu gani uwashirikishe waweze kufanya uweze kufikia malengo yako. Lakini mwisho wa siku kuweza kujua kama kuna ambayo kuyafanikiwa, unaanzaje kwa kipindi kijacho. Kwa maana, kwa mfano, kama umeweka malengo ya mwaka mzima, baada ya mwaka kukamilika, unapofanya tathmini ya kujua malengo gani yamefanikiwa, lakini pia itakufanya ujue yale ambayo hayakufanikiwa unayaanzaje kwa mwaka unaofuata. Sasa wengi wetu tumekuwa tunakwenda tu, yani unaamka asubuhi unamshukuru Mungu kwa sababu unaamini kwa ni haki yako kuamka na umeamka salama, halafu unaondoka, unaingia mtaani, unapambana, unarudi, hauna uwezo wa kukisimamia kitu unachotafuta kwa sababu hakikuandikwa chini na hakina mpangilio ambao unakufanya uende kwenda nacho taratibu. Panga malengo yako, yasimamie malengo yako, walete watu wa karibu, tengeneza marafiki wa karibu wanaoweza kufanikisha wewe kufikia malengo yako. Halafu hakikisha unayatathmini malengo yako, na hatua ya mwisho itakufanya uweze kujua yapi umefanikiwa, yapi haujafanikiwa, na unaanzaje kupambana kuhakikisha yale ambayo hajafanikiwa yanafanikiwa. Lakini usahau pia, unapofanikiwa malengo fulani, mwagilia moyo, ipe furaha moyo. Toka uende sehemu na rafiki zako, toka uende na partner wako, bwana nimefanikiwa lengo hili, let's have fun. Nenda sehemu, enjoy. Weekend kai kama ni nyumbani na mtu wako, enjoy. Yani hakikisha kabisa kwamba unafurahia yale uliyofanikiwa. Tusipambane na malengo tu tukasahau kuishi. Kwa yote lazima yaende pamoja. Karibu sana kwenye kahawa.